الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين. وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. صدق الله العلي العظيم. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, lau kama Mwenyezi Mungu angekunjua riziki kwa waja wake wote wakapewa riziki, mali nyingi, basi wangevuka mipaka katika ardhi hii, lakini Mwenyezi Mungu hushusha riziki yake kwa kiwango, kwa kipimo, kwa anayemtaka au kwa anavyotaka, kwa sababu yeye ni mjuzi kwa waja wake, anawafahamu, anawaona. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo tunaendelea na darsa yetu, ambapo bila shaka leo ni siku ya tano au ni darsa ya tano katika mfululizo wa darsa zetu. Na katika darsa yetu ya jana tulianza kuzungumza kuhusu maendeleo kwa kigezo cha kiuchumi, baada ya kuzungumza kwa kirefu kwamba kuna vipimo vingi vya maendeleo na kwamba maendeleo hayapimwi kwa kipimo kimoja, lakini tatizo la walimwengu ni kutizama kipimo cha uchumi peke yake, na sisi wote tumetawaliwa na hilo kwamba mtu aliyeendelea ni yule ambaye mtizama ana uchumi mzuri, ana nyumba nzuri, ana kipando kizuri, pengine ana viwanda, pengine ana biashara kubwa kubwa, ana mali. Huyu tunasema ameendelea. Sasa na tukaona na nchi zinapimwa hivyo hivyo, lakini tuliona kwamba sio kipimo pekee. Lakini tulisema tutizame Uislamu unasemaje hasa kuhusu uchumi, kuhusu mali. Tukaona mali imezingatiwa katika Uislamu kwamba ni moja katika vigezo vya maendeleo, bali ni muhimu sana. Na ndio maana tukasema kwa aya angalau mbili tulizozisoma kwamba mali si shari, mali ni khairi, kwa aya za Qur'an, wa innahu lihubbil khairi la shadidi, kwamba mwanadamu anapenda mali sana, na neno khair limetumika kwa maana ya mali. Na tukasoma aya nyingine, kutiba alaikum idha hadhara ahadakumul mautu in taraka khairan, kwamba mtu atakapokuwa katika hali ya sakarati mauti au ana maradhi ya mauti, ikiwa ana kheri nyingi, yani ana mali nyingi, basi aache wasia kuondosha mizozo baada ya kufa kwake. Kwa hivyo tumeona mali kwa mujibu wa lugha ya Qur'ani ni kheri, si shari. Na tukasema kwamba lakini kuna vidhibiti. Mwanadamu kwa aya tuliyoisoma leo hii, akikunjuliwa kila kitu bila mipaka atafanya uharibifu. Innal insana la yatgha arraahu istaghna, akishaona amejitosheleza mwanadamu huvuka mipaka. Lazima pawepo na vidhibiti vitakavyomfanya hii mali isimpeleke mahala akavuka mipaka. Na ndio tukasema maendeleo lazima yahusu maendeleo ya kiroho, ya kiakida, pawepo na dhawabit aqadia, vidhibiti vya kiimani vya kiakida vitakavyomfanya mwanadamu huyu, sio sheria tu, vidhibiti vinavyotoka ndani vya kumfanya asitumie mali na uwezo wa kiuchumi kuleta uharibifu. Tumeona aya nyingi zinazungumza kuhusu israfu, na Mungu anazungumza kuhusu musrifina, mubadhirina. Haya ndio tuliodokeza jana na leo tunaendelea. Kwa hivyo mtazamo wa Uislamu kuhusu mali ni mtazamo chanya, sio mtazamo hasi. Na mtazamo wa baadhi ya Waislamu kuona kumiliki mali ni dhambi, kama walivyoona baadhi ya ndugu zetu kwamba kuoa kuna kupunguza utukufu na utakatifu wako, kwa hivyo ili uwe mtakatifu sana usioe, ni makosa, ni kinyume na nature ya mwanadamu. Ndio maana Mungu kamuumba mwanadamu katika maumbile ya kupenda mali ili aiendee mbio, kwa sababu la tu'tu sufahaa amwalakum allati ja'ala Allahu lakum fiha qiyaman, ndio mahali pa kukimu maisha, na Mungu kajalia hivyo. Katika kuendelea na darsa yetu, jana tulitoa maudhui hayo ili kuweka utangulizi kuhusu mtazamo wa Kiislamu, ili tunapokuja kuyatizama haya mengine iwe rahisi kuanisha. Sasa lengo la maendeleo ya kiuchumi popote duniani, kama anavyosema Said Hassan Shirazi Ayatullah, Mungu amrahamu, katika kitabu chake Al-Iqtisadu, anasema hivi kwamba lengo la uchumi wowote ule ni kuondosha umaskini. Hiyo ndio namba moja. Namba moja ni kuondosha nini? Umaskini. Na mwanadamu anakwenda mbio asiwe maskini. Na huku nyuma tulifundishwa kwamba katika maadui tunaopambana nao kitaifa, miongoni mwa hao ni umaskini. Kwa hiyo lengo la uchumi sawa sawa ni uchumi wa kibepari au wa kikomunisti kisoshalisti au wa Kiislamu, lengo namba moja ni kuondosha nini? Umaskini. Na ukienda katika malengo ya kimataifa ya nchi zetu zote kwa ujumla, sawa sawa ni yale ambayo tuliwahi kuyataja hapa, MDGs, yani Millennium Development Goals, malengo ya millennium yalianza 2000 mpaka 2015, muda wake ukaisha. Namba moja ilikuwa ni nini? Eradication of poverty, yani ilghaul faqri, kuondosha nini? Umaskini. Muda wake umekwisha. Sasa hivi tunaishi katika SDGs, yani Sustainable Development Goals, malengo ya maendeleo endelevu. Lengo namba moja, kuondosha umaskini. Namba mbili, kuondosha njaa. Kuna tofauti ya umaskini na njaa. Njaa lina takwimu zake na umaskini una takwimu zake. Watu wengi ni maskini, lakini kuna watu wenye njaa wa kila asubuhi hawajui watakula wapi tena. Sasa haya ndio malengo ya msingi. Sasa tukitizama hawa wenzetu katika ulimwengu tunaoishi leo hii, sisi tunatawaliwa na ubepari. Huo ndio ukweli, ndio mfumo unaotutawala, ndio maisha yetu yako hivyo ya kibepari katika kila eneo. Siasa yetu ya kibepari, mpaka maisha ya kijamii ni ya kibepari. Sio kwamba ujamaa umekwisha, usoshalisti umekwisha kabisa, hapana. Bado Ulaya kuna vyama vya kijamaa vya kisoshalisti bado vipo, vinavyopigania nini? Vinapigania elimu iwe bure, vinapigania huduma za kijamii za msingi, manake afya iwe bure, hata kama ni kwa namna ya kisasa ya bima, lakini bima ingine inadhaminiwa na serikali. Vinapigania kudhibiti uchumi, yani bei zidhibitiwe na serikali ili mtu mdogo apate nafuu. Kwa lugha ya kisasa unasema kuwepo na bei elekezi kwenye vitu vinavyouzwa. Bado kuna vyama vya kisoshalisti duniani, si kwamba havipo.
tena katika nchi za Ulaya. Lakini kuna dhana nataka kuifafanua hapa kidogo, tusikilizane vizuri. Wenzetu wanaamini pia kuhusu kuondosha nini? Umaskini. Lakini je, ni wa kweli kadiri gani? Hilo ni swala la pili. Sasa wanaamini kwamba uchumi ndio utakaoleta utatuzi wa vingine vyote. Sasa wana kitu kinachoitwa trickle down effect au trickle down economics. Nini maana ya trickle down effect? Ni athari zinazoshuka chini za kiuchumi. Imani yao ni kwamba pakipatikana na matajiri wakubwa wenye kufanya biashara kubwa kubwa na makampuni makubwa, kisha wakawa wanalipa kodi, ile kodi itasaidia matabaka ya watu wa kati na watu wa chini. Nadhani tumeelewana? Yaani zile athari zitarudi chini. Na hapa tuelewane vizuri sana, trickle down effects. Kwa hivyo lengo lao ni kusema kwamba sisi tuwabebe watu wakubwa wakubwa, matajiri, makampuni makubwa makubwa, ili waweze kutoa kodi kubwa, alafu kodi zile ziweze kusaidia tabaka namba mbili, inaitwa middle class, tabaka la kati, alafu na lower class, tabaka la chini la watu. Kwa lugha nyingine, hawa high class kodi zao ndizo zitakazosaidia middle na lower class. Kwa hivyo kodi inayotolewa itamsaidia maskini wa kijijini na mahali pengine popote pale. Mpaka hapo tuko sawa sawa. Lakini tatizo liloibuka baadaye ni kuzungumza juu ya utajiri na uwezo wa mtu mmoja mmoja na uwezo na utajiri wa nchi, dola au serikali. Tatizo kubwa la ubepari ni kupigania nchi tajiri na wala sio wananchi matajiri. Na mara nyingi wanapima maendeleo kwa kutizama utajiri wa nchi na watu wa tabaka la juu. Labda tufafanue zaidi. Katika mapinduzi ya Ufaransa mwaka 1789, 1789, ni katika mapinduzi yanayopigiwa mfano sana duniani kwa sababu ndiyo yaliyoleta mwamko mpya wa uliberali, uhuru mpya wa kiuchumi na wa kisiasa. Aliangushwa alikuwa nani? Aliangushwa ilikuwa ni mfalme na kasisi, kwa lugha nyingine kiongozi wa kidini, kwa sababu katika nchi za Ulaya mpaka kufikia mwaka 315, mwaka 315 kanisa na dola au serikali walianza kufanya kazi pamoja, kwa ile ile sampuli ya Saudia namna ilivyoasisiwa baina ya dini na dola. Akatengenezwa mtu ni Alu Sheikh na Alu Saud. Sasa wewe huwezi ukawa adui wa Alu Saudi ukasalimika kwa Ali Sheikh, wala huwezi kuwa mtu adui kwa Ali Sheikh ukasalimika kwa Ali Saudi. Kwa hivyo Uwahabi na mamlaka vilikuwa ni kitu kimoja. Tumeelewana? Huyu akitoa fatwa, huyu anatekeleza. Huyu akitaka jambo, huyu anatafutia fatwa. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa kuanzia mwaka 315 ilikuwa kuna ndoa baina ya kanisa na nchi za Kiulaya. Ardhi ikamilikiwa sana na kanisa, wakawa wanafanya kazi pamoja. Ndiyo maana mapinduzi ya Ufaransa yalikuwa ni muue mfalme na kasisi, kwa maana hawa ndio wanaotutawala, sio? Na ndio sababu ya uadui mkubwa dhidi ya dini na kuibuka kwa dhana ya usekula, secularism. Mpaka hapo tuko sawa sawa. Sasa kilichotokea ni nini? Jana alikuwepo kiongozi wa kidini, sawa sawa, ni huo mfano wa kiongozi wa Kiislamu tumewapa, na mfano wa nini Na nataka muelewe vizuri jamaa, historia ya Uislamu tangu ulipoanza mpaka leo hii, hivyo vitu vipo, kwamba kuna kiongozi wa kidini anayebariki, alafu kuna serikali inayembariki pia. Yaani kuna serikali inambariki na kumlinda na kumpa himaya, na nyie mkitoka nje ya himaya yake inawarudisheni kwake, kwamba nyie lazima mpitie kupitia uvungu huu, eh? Alafu na huyu naye kila mkienda anawaambia lazima loyalty iwepo, ikiwezekana na aya atakusomea na hadithi. Katika zama zile za Banu Umayya na Banu al-Abbas zilitengenezwa hadithi kabisa kwamba hata kama atakupiga upanga lazima umtii tu, vyovyote atakavyokuongoza, kwa sababu Mungu katuamrisha tu tutii mamlaka. Sasa kilichotokea ni kwamba mapinduzi yale yamemwangusha nani? Yamemwangusha mwanadini na mwanadola. Pameibuka yani watu wapya wanasema sasa tunapigania uliberali, uhuru wa kila mmoja kuwa na nafasi na kuwa na ushawishi katika kutoa nini? Maoni. Kilichotokea baadaye ni nini? Na hapa tusikilizane. Kilichotokea ni kwamba sasa utawala umefunga ndoa na mtu mwingine. Nani huyu? Kampuni kubwa kubwa, matajiri, watu wenye pesa. Kwa lugha yetu hapa high class, watu wa tabaka la juu. Tumeelewa kwamba sasa nafasi ya kiongozi wa kidini imechomolewa, imewekwa nafasi ya watu wenye uchumi mkubwa. Hawa ni wenzao na dola katika uchumi wa kibepari. Kokote duniani unapokwenda, kokote kokote utakapokwenda, ukifikia wakati wa kampeni, wanaitwa wanaambiwa, jamaa, mambo yamefikia wakati, na kama muda umefika tujipange. Yani kiongozi salatu
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anayegombea nafasi ya kisiasa anataka kuwa rais wa nchi ya kibepari, ni sawasawa ni nchi za kimagharibi, Marekani na wenzake, au hizi ambazo zinaiga mfumo ule wa kiliberali wa kibepari. Unapofikia wakati wa kampeni sasa, ni uchaguzi mpya, lazima wawe na pesa. Jamani, nyinyi si mnafahamu watu wanagombea udiwani tu na ubunge wanauza mali zao kwa ajili ya kampeni. Kama huna pesa unaweza kuingia? Huwezi. Na pesa ima za kwako au kaazime, kuazima au kupewa, sio eh? Na atakayekupa hakupi bure, amewekeza. Kwa hiyo sisi tukikwama na umefikia muda wa uchaguzi, utawaambia jamaa, nawaita kikao, jamaa, muda umefika, si mnajua tena tunahitajia bilioni 3, lakini tulizokuwa nazo ni moja tu. Sasa vipi? Hawa lazima waseme kwamba tutazitafuta, tutazileta, sio? Wakishazileta na wao wamewekeza. Kwa hivyo serikali sio adui ya matajiri, ni rafiki, kwa ile imani ya trickle down effect kwamba hawa ndio walipa kodi wakubwa, na wakilipa kodi zitashuka chini kwa middle class na lower class. Mpaka hapo tuko sawa sawa. Kwa hivyo kama ni rais anataka kugombea urais Marekani, nyuma yake hakuna watu wenye uwezo na yeye hana uwezo, huyo hafiki mbali. Lazima nyuma yake kuna watu, sio? Na hawa watu waliokuwa nyuma wanaitwa malobbyist. Wale ndio wana influence nini? Decision making. Maamuzi mengi wao ndio wanayapitisha, hawa ni watekelezaji tu. Mpaka hapo tuko sawa sawa. Sasa katika hali kama hiyo, mjadala uliokuwepo sasa hivi duniani kwa vijana wetu waliosoma hapa na washauri wakasome kwamba hii trickle down effect imefanya kazi kweli. Mjadala uliokuwepo ni kwamba imeshindwa kufanya kazi. Kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba kodi za dunia hazijaweza kuondosha umaskini wa watu wa chini, bali zimetengeneza ndoa baina ya serikali na watu wakubwa.
Na zikizidi zaidi zitaifanya serikali iwe tajiri, lakini wananchi maskini. Ndio maana nchi kama Marekani ni nchi tajiri, lakini kuna maskini wengi, wananchi tena si wahamiaji. Tatizo lao kubwa namba moja ni makazi. Wanaitwa kwa lugha ya Kiingereza homeless, hawana nyumba kwa sababu nyumba ni ghali sana. Hawa wanaishi kwenye magari yao, nyumba ni ghali sana sana, na kuna mabenki yamekufa kwa sababu watu wamekopa nyumba wameshindwa kulipa, anaondoka anakuachia nyumba yako. Hili ni tatizo linalokula Marekani sasa hivi, na Marekani sasa hivi ni nchi ambayo ishakuwa ni babu mzee. Kwa nadharia ya Ibn Khalduni, Allahu khalaqakum min dha'fin wa ja'ala min ba'di dha'fin quwwa. Sasa wao wako katika dha'fan wa shaiba, tayari wana mvi, ni wazee, wanaanza kurukuu Marekani. Kwa hiyo ni babu yule, anakoelekea ni kurukuu na mwishowe atainama na kusujudu aondoke, kwa sababu umri umeshafika. Sasa katika matatizo makubwa ya kwao ni kwamba asilimia kubwa ya wananchi hawana permanent settlement, makazi ya kudumu ya uhakika, na wengi wanadaiwa na mabenki, na mabenki kadhaa yamekufa kwa sababu watu wameshindwa kurejesha mikopo, wamekimbia zile nyumba. Na hivi kavitafuteni kwenye mitandao mvitizame, umuone mtu namna alivyopendeza, lakini ametoka kwenye gari yake, amepaki ndo nyumba yake hiyo, kisha anatafuta choo katika restaurant fulani, anajisaidia na kupiga mswaki na yalla yalla, akibahatika kuoga, kisha anakwenda wapi? Kazini. Akirudi nyumba yake ni gari yake, na ana kila kitu, ametundika koti hapa, ametundika hiki, ameweka vile, na sanduku liko, na maisha yanaendelea. Unajiuliza, huyu atafikiria watoto, atafikiria mke, atafikiria mume? Kwa hivyo athari zake sio yeye tu, familia inaanguka. Na tutakuja kuona kwamba kwa nini uchumi wa kibepari umetengeneza familia ambayo ni single parents, au kina single mother mnawaita siku hizi, kwa sababu ya muundo wa kiuchumi. Lazima kila mtu awe na 50 zake, hamna anayejali za mwenzake. Sasa mfumo huu tuliosema kwamba athari zitashuka chini za kodi, ukweli sivyo, kwa sababu umaskini umezidi duniani, na sio tu katika nchi zinazoendelea, hata zilizoendelea umaskini unazidi kila siku. Hilo moja. Na dhana hii ya trickle down effect ilikuwa zaidi wakati wa Ronald Reagan na Margaret Thatcher. Nadhani watu wazima wanakumbuka ile miaka 80, hao alikuwa ni rais wa Marekani na waziri mkuu wa Uingereza. Walipigia upatu sana kuhakikisha wanafanya kazi na makampuni makubwa na matajiri, kwa sababu watalipa kodi kubwa, alafu zitashuka chini kwa watu wa chini. Uislamu namba moja hauamini juu ya taifa kuwa tajiri lakini wananchi kuwa maskini, kwa sababu Uislamu unaamini sio wajibu wa dola 100% kwa wananchi. Unaamini wajibu wa tajiri moja kwa moja kwa maskini. Yaani tajiri anawajibika moja kwa moja kwa nani? Kwa maskini. Yaani mimi nawajibika kuondosha umaskini wa maskini kabla ya serikali, kwa sababu nawajibika kutoa zaka, nawajibika kutoa khumsi, nawajibika kutoa sadakati nyingine. Na kama siwezi kufunga na maradhi, nawajibika kulisha maskini. Hiyo ndo tofauti kubwa tuone, na huko mbele tutaona baadhi ya vipengele. Lakini kwa hivyo mwananchi wa Kiislamu anawajibika kwa maskini, mbali na uwajibikaji wako kwa jirani. Yaani yule maskini wewe ni wajibu kumtazama. Sasa katika hali kama hii utaona kwamba njaa ni tatizo, na jana tumesema kwamba pamoja na kuwa dunia inazalisha chakula cha kutosha watu bilioni 10 na idadi ya watu duniani ni baina ya bilioni 7 na 8, lakini njaa na umaskini vipo na watu wanakufa njaa.
Lakini katika nchi zinazoitwa kuwa zimeendelea, hili tutakuja kuliona katika afya, kwa sababu tumesema afya ni kipimo cha maendeleo. Leo natoa mfano tu. Mmoja katika waandishi katika kitabu chake Homo Deus, Yuval Noah Harari, mtu ambaye ni mlahidi Yahudi, ukurasa wa pili anathibitisha kwamba dunia ya sasa tuliokuwa nayo sio tu kwamba hiyo trickle down effect haijaleta athari, lakini la ajabu ni kwamba wanaokufa kwa shibe, sikilizana, wanaokufa kwa shibe ni wengi kuliko wanaokufa kwa njaa. Na anatoa takwimu 2010 palikufa watu milioni 3 kwa shibe, lakini waliokufa kwa njaa wakiwemo watoto ni milioni 1 tu takriban. Sasa hawa waliokufa kwa shibe ni wale ambao wana uzito wa kupindukia na wanakula sana. Na tuelewane jamaa. Na anasema kwamba mpaka kufikia mwaka 2030 nusu ya wakazi wa dunia hii watakuwa na uzito wa kupindukia unaohatarisha afya zao. Kiingereza wanasema obesity, albadana. Yaani watakuwa na uzito wa kupindukia nusu, kiasi cha kuhatarisha maisha yao. Hawa ni wale walaji wa, anataja walaji wa vyakula vya McDonald's, kina pizza, sandwich, sausage, chips, burgers, ambao ndio vyakula vinatawala jamii yetu sasa hivi. Tumeelewana? Na sisi tuna maradhi haya jamaa, hakuna mazoezi, hakuna kila kitu, lakini kila siku unaona fakhri kulea kitambi. Maradhi ya kuona kwamba kuwa na mwili ndio afya. Sasa 2030 nusu ya walimwengu watakuwa na tatizo la badana, uzito wa kupindukia unaohatarisha maisha yao. Lakini amekwenda mbele zaidi akasema 2010 hiyo hiyo, nataka hapa tuelewane. Swala la afya tutakuja, lakini hapa tunalitolea mfano tu kwamba ile trickle down effect haijafanya kazi. Anasema 2010 hiyo hiyo ambayo watu waliokufa kwa shibe ni milioni 3, waliokufa kutokana na terrorist attack, kuvamiliwa na magaidi, kuvamiwa, kuuawa na magaidi. Hata ukisema ni Waislamu peke yao magaidi, walikuwa ni 7,000 na yani watu chini ya 8,000 ndio waliouawa na magaidi mwaka 2010, magaidi wote duniani. Alafu waliokufa kwa shibe 2010 ni ngapi? Milioni 3. Haya, nani gaidi zaidi? Ni hao wanaitwa magaidi au ni mfumo wa maisha ndio gaidi mkubwa? Kwa sababu ukisoma maana ya gaidi, al-irhabu ni kule kutia hofu. Hofu, neno hofu halitoki katika maana ya ugaidi. Kila ukisoma definition ya ugaidi, neno hofu lipo. Kutishia, kueneza hofu, watu wakawa hawaishi kwa amani, ule ni ugaidi. Sasa ugaidi uko katika mafungu mbalimbali. Ikiwa vyakula vinaua na vingine vimekusudiwa kabisa kwa maabara, na mkifuatilia mambo mengine, ndio uliuliza swali hapo, unaweza usiamini. Kuna mambo yanajiri huku chini chini katika jamii yetu, huwezi ukaamini kwamba watu wanakula mpaka kashata zilizochanganywa na maji ya bangi na zinauzwa kwa bei, sio bei ya kashata tuliozoea, sio? Na watu wanazipenda hizo kashata na wanajua bei hii sio ya kashata kweli, lakini zina bangi. Sasa nyie mmeanza leo kashata za bangi, eh? Wenzenu wameanza zamani kwamba chakula anachokuwekea anaweka vitu ambavyo vinakufanya wewe uwe na uraibu. Mnajua uraibu, tumezungumza mara nyingi. Uraibu ni nini? Kiingereza wanasema Unakuwa addicted, kwamba ukila unataka ule tena, uende ukale tena, ili kumaintain nini soko, kuhakikisha kwamba mteja hato watoka. Sasa sio vitu vya Waswahili tu hivi vya bangi vya juzi, wenzao wameanza siku nyingi, tena wameanzia maabara kuhakikisha ukila vyakula vyao utaendelea kula, utakuwa addicted.
Sasa hayo ni matatizo ya ulimwengu, hata katika kudefine nini maana ya ugaidi pia, kwa sababu ikiwa hali ni hii, lazima tutafute gaidi halisi ni nani, anayehatarisha maisha ya mwanadamu ni nani. Na sasa hivi ukweli tumeweza kuzungumza hapa kwamba sasa hivi tuna kizazi cha watu sio tu kwamba hawajui kukuna nazi, hata ile mbuzi ya nazi hawaijui, hawajui kusonga ugali, na anaona fahari kwamba mimi sijui kwamba ugali sio chakula cha mtu alostaarabika. Kwa hiyo hajui hata unasongwaje, yeye anataka vile vyakula vya haraka vya kina chipsi na wengine. Na watoto wetu wanaokulia hivi ndio vyakula vyao. Wewe ukiwa na binti unataka kumkirimu, unataka kumtoa nje, wenyewe kumtoa nje manake kutoka nje kidogo mkatembea, manake haiwi tamu kumwambia kutoka nje mpaka useme out, ndio inakuwa nzuri. Usipompeleka maeneo ya hizo kina chips, pizza na hamburger na nini, wewe mzee umepitwa na wakati. Lakini vile vitu vinakula, vinavyoliwa, vinavyomiminwa pale, kisha mtu anakula, kiafya ni vipi? Lakini tutakwenda huko mbeleni tuone mchango wa riba katika uchumi wa kibepari, pombe ina mchango gani na ina maafa gani na inashikilia kiasi gani uchumi wa dunia, na vingine na vingine na vingine. Nadhani leo tutakomea hapa kwa kutarajia inshallah katika darasa yetu tutaendelea. Nasallallahu alauna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyut tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli.